Kama subscribe buda, subscribe, like, share and comment, cause hii ndio masaa unaweza fanya hizo vitu. Kama utafanya hii masaa sijui utafanya masaa gani ingine msee. Today's video nataka tuongele mtu mmoja, nani? Stupid Boy.
Usi mind. Ndio sasa mimi kukata kutumika. Obinna nilisikia akisema maybe Stupid Boy will talking about it. Wewe ukiwa mahali alafu uone 1 million imetumwa usaidiwe, alafu hao watu wako na 1 million wanakuambia trust the process.
Chule denje, chule denje, usijinyime, ati una save. Chunga unaweza fikisha mita udedi ndani ya kabula. Ah.
The boy yule mwenye alikuwa ameharibika msee na machanga nini nini vitu kaa hizo msee. Na Stupid Boy alikuwa amereform, amesema anadai kureform nini, akapelekwa hadi rehabilitation, anasema nini ati anadai kureform. But alikuwa sure anadai kureform ama alikuwa anatafuta mahali ya kupitisha masiku ndio akiweza kujenga jenga mwili arudi mahali alikuwa kweli.
Believe ukienda kwa rehab unaweza kuwa sawa.
Life yangu ita change.
But why do you think you have to go to the rehab? See, kuacha pombe is a decision you can just make. Mbona usiamue tu leo na useme utaki stori za tei?
Ami kwanza asubuhi leo sijakunywa.
Stupid Boy is always stupid msee. And cheki, Stupid Boy alipelekwa rehab msee, akafanya fanya nini yake nini nini, akakaa huko, tumeona kweli alikuwa amenona nona nini, hadi unasema Stupid Boy, kusema tu kweli Stupid Boy amereform tu wangu. Lakini kumbe Stupid Boy stupid. Na hiyo jina unajua venye alitoka huko hivyo rehab, hiyo jina Stupid Boy ndio angefaa change, cause stupid is always stupid. Ukiitwa mjinga wewe ni mjinga na utakuwa mjinga. Unajua the way unaitwa ndo the way unakuwa. Stupid Boy angefaa achange hiyo jina ajiite Good Boy, cause hapo kwa Stupid Boy is always stupid.
Mimi ni stupid na najiona.
Cause Stupid Boy alipelekwa rehabilitation ndio, lakini uamini usiamini, Stupid Boy alirudi mahali ghetto, alirudi area yake bezi ya changa mtu wangu. Na ukisikia venye vitu anatuambia ati hadi Mama Pima anataka kupeleka watoto wake shule, so lazima hadi akunywe pombe ndio Mama Pima hadi apate nini yake ya kupeleka watoto shule. Stupid is always stupid mtu wangu.
Jana tusiache pombe, tukunyweni. Youth, amka asubuhi kunywa. Pia Mama Pima anasomesha.
Mara sijui nini nini ati anasema sijui ati Oga Obinna ati alitumiwa 1 million. Hadi Oga Obinna akitumiwa 1 million msi achana naye akae naye, atakuchinjia kidogo kidogo mtu wangu ukitumia, cause kusema tu kweli ukipata hiyo 1 million hadi unaishi ghetto, si wenyewe tunajua maisha ya huko msee. Hawezi kaa na 1 million. Hawezi kaa na 1 million mtu wangu. 1 million itaisha hadi na siku moja. Hawezi kaa nayo mtu wangu. Kwanza wewe unajua ni mtu addicted kwa machanga manini nini, so una get Stupid Boy, wewe ni msee addicted msee. Sasa ukijaribu kusema ati sijui nini ati upatiwe 1 million yako jirizi, hapo unapotea njia. Hadi pesa ikitumwa wapi, hadi ukisikia imetumwa 100 million, achana naye akae nayo. Cause hapo hivyo kusema tu kweli tunakujua mzuri, stupid is always stupid. Na hadi ungechange hiyo jina at least ujiite good boy, tungesema at least iko sawa. Mara sijui nini ati umetumiwa 1 million unaanza kusema ati sijui 1 million kitu ilifanya ili kusimamia video moja.
Tutamshughulikia video moja.
Acha nikwambie iko sawa. Cause ukipata hiyo 1 million utaharibu, hiyo imesimamia hiyo video moja. Next utarudi kesho yake upige video ingine. Utakuwa unachinjiwa tu kwa hiyo 1 million pole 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 pole. Sasa kenye utakuwa unafanya kwa hii ngoma ndio utakuwa unatafuta zako. Lakini kwa hii 1 million weka ukijua inakushikilia your products msee.
Wewe ukiwa mahali alafu uone 1 million imetumwa usaidiwe, alafu hao watu wako na 1 million wanakuambia trust the process, ngojea kidogo. Sasa hapo mahali wewe utasaidikaje?
Your products, your tools, your vitu. Kusema tu ukweli, Oga Obinna alipoteza do kupeleka Stupid Boy rehabilitation. Cause hadi si tumeangalia, kusema tu kweli, Stupid Boy alikuwa amechange, amenona nona, mashavu zimetokea, lakini sasa ukimwangalia buda ni Stupid Boy ule wa kitambo ule. Kunona ndio bado amenona, lakini hajaacha hizi, hajaacha matamla buda.
Sitaki kusema tume waste pesa na tume waste time na resources, but man.
Stupid Boy, ukitaka kalefu ya nini kijanja, si lazima tupige hizi machanga za mbao mbao. Tafuta mzinga wako huko, mawiski nini nini.
Na kama ni kichele ndo shida, wachana nazo. Hufai kukunywa kama umesota.
Ama mudhokome tu.
Stupid boy is always stupid boy. Na mimi nilikuwa najua kitu moja, mimi nilikuwa najua anapelekwa rehabilitation, naenda kule vako kisha arudi aingie mambo yake tena ya kijiji. Hakuna, kila mtu alikuwa anajua stupid boy is always stupid msee, na hakuna watu wengi kuchange. Kwa hiyo mambo ya rehabilitation ni kujitolea,
Kuacha pombe is a decision you can just make. Mbona usiamue tu leo na useme utaki stori za tei?
Ami kuanzia asubuhi leo sijakunywa.
ni kujitolea. Lakini yake sasa ulikuja akapatikana akaambiwa aje, stupid, tunataka tupeleke rehab uchange. Aje mtu anakuja anakuambia nataka kukupeleka rehab uchange, hawezi change mtu wangu, cause tu ukitaka kuchange wewe mwenyewe ndio unafaa unajichangeisha akili yako, your mindset, your mindset mtu wangu. Ukisema unadai kuchange, you want to change, unafaa una change. Lakini sasa hapa hivi mali stupid boy alikuja akaambiwa, buda, tunataka kukupeleka rehabilitation uchange. Hapo ndo mahali alikosea msee. Stupid boy aliona hii ni form, hii ni form msee. Hakuna msee anaweza kuja kwambie kitu kama hakuna form.
Si mzazi ati anafaa kutake responsibility hivyo sana.
Stupid boy aliona hii ni form mtu wangu, na hii form nikilegeza itaenda na wobbling. So stupid boy kenye alifanya, alisema anataka kuchange nini nini, akaenda akapitisha ati sijui kupitisha manini masiku kwa rehab, cause najua hadi venye alikuwa anakuja kutembelea yangu pale rehabilitation, najua alikuwa anaachiwa vitu mbili tatu. Stupid boy anabambika sana, najua hapa hivi nikikaa hapa kuna form juu ukikaa huko side ya ghetto hakuna form mtu wangu, hakuna form, utakuwa tu unakaa kaa nini nini. Lakini sasa stupid boy venye alisema anataka kuingia rehabilitation, alijua hapa kichele itakuja ya bure na nitakula chakula ya bure na nitakuwa na freedom at least kiasi. Lakini sasa stupid boy is always stupid msee. After kutoka rehabilitation sijui alipelekwa wapi akakaa na nani tena, nasikia alitoroka.
It's not even a month. Mbona zimepita month?
Hata kumaliza dawa.
Hajamaliza dawa baada aliacha kwenyu, si ndio?
Kunywa wiki tu hiyo
Dawa hiyo wiki akaepa akaacha dawa kwenyu.
Yaani unawekwa mahali unawekwa mzuri, ati juu ulisikia 1 million yako imetumwa unatoroka. Ati juu unasikia 1 million imetumwa na hujapewa. Sasa unatoroka ati sasa ndio watu wajue sijui nini nini. Stupid, wacha kuwa stupid. Na utafute kitu ya kufanya msee, cause hautakaa ati saa kazi. Sasa kazi utarudi kazi ya kitambo, kazi ya kukunywa pombe ndio utarudi ufanye. Stupid boy. Stupid boy. Kwanza kitu moja, ukitaka kuchange mimi naweza kwambia tu stupid boy, niyo jina yako unafaa uchange, cause once a stupid always a stupid. Hadi mtoto mjinga pale class akitaka kuambiwa yeye ni mjinga anaambiangwa aje, you are so stupid.
Mimi ni stupid na najiona.
Stupid boy, don't be stupid. Wewe ni Edgar, acha kujifanya ati sijui stupid boy wewe. Acha ufala msee, unapotea njia, unapotea njia msee. Maisha ni refu. Na maisha ndio inaanza buda, na ikianza saa hizi ukianza na ujinga, tutaendaje na hiyo ujinga buda? Think, fikiria, be wise. Akili kidogo mtu wangu inaweza kuokorea very bad. Acha mambo stupid boy, don't be stupid.
Leo nimeamua tu kuwafungulia roho. Watu wanatakanga kutumia watu, na kama yuko ready kutumika kwa hii life, wewe si mind. Ndio sasa mimi kukata kutumika. Obinna nilisikia akisema maybe stupid boy will talking about it. Wewe ukiwa mahali alafu uone 1 million imetumwa usaidiwe, alafu hao watu wako na 1 million wanakuambia trust the process, ngojea kidogo. Sasa hapo mahali wewe utasaidikaje? Eh? Wewe utasaidikaje? Umeambiwa trust the process na 1 million yako iko kwa akaunti ya mtu, alafu anasema tutamshughulikia video moja kama mtu ana haja na wewe. Na by the way, mimi Obinna na Monez nitawapeleka kotini. Hiyo naye siwadanganyi. And I know my rights. Na pia mimi babangu ni lawyer, hata labda watu wanaonanga tu niko hapa. Na sitaichoka kuingia live. Kama Obinna ameshindwa kutunza bibi yake na watoto wake, kama ameshindwa kutunza bibi yake, mi atanitunza? Mi anaweza niweka? Mbona ako single? Mbona ako single? Si atunze kwanza madamu wake. Na mi hata mimi mziki kwanza, hata mziki ni kitu nimewacha. Sasa saa hizi mi ni content creator. Na vijana tusiache pombe, tukunyweni.
Youth, amka asubuhi kunywa. Pia mama Pima anasomesha, anataka kusomesha mtoto wake. Na mayouth tusiwache pombe. Na kutombana ni sheria. Hata nyanyangu alitombwa ndio akaza ukoo yetu, sawa?
Chule denje,